Yes. Hello guys, it's Oman Dangulo Official. Yeah, imekuwa safari ndefu but finally tumefika. Nancy ako hapa. Nancy, hebu salimia our fans pale nje. Hao ndio wamefanya mpaka saa hizi, eh? Mpaka saa hizi unakaa hivi, mpaka saa hizi at least. So umepata some advices kwao.
Mm.
So wasalimie tu, hata wengine washukuru tu at least. Kuna wenye watu wamesimama na wewe hapa. Haikuangi rahisi upate, Mtu amepata hiyo shida ulipata, eh? Anahudumiwa hivi. So greet them. Kuna watu wengi hapa sana wenye wanaweza kusupport. Na unawaambia ni wapi unaweza taka kusapotiwa. Juu saa hizi ni kama una familia. Ni kama hauna anybody mwenye anaweza kusimamia. Unaona sasa kama sisi tuko hapa kukusaidia. Okay, tukishaenda utabaki na nani?
Mm.
So hawa ndio watu unaweza baki na wao, wanaweza kusaidia zaidi. Before tuingie kwa hii nyangarika yenye kwa. Guys, huyu mama tuko naye hapa ndani. Sijui nani unaweza nishukishia hii kitu hii ni chini vizuri. Yes, this woman tuko naye hapa ndani. So after Nancy amewasalimia ndio tuweze kujua huyu mama ni nani kwa mzee na walikuwa wanapanga vitu gani, walikuwa wanapanga nini hapo. So naweza,
Saseni, mi chenye nilikuwa nataka kuambia ni asanti juu vile mmenisaidia. So far tumekuwa tu poa, lakini bado hata sina mambo ya kusema but hey.
But tunawashukuru tu kwa everything, si ndio?
Mm.
So guys, manze, kama uko hapo nje na you feel like you can support our girl here manze, reach out. Kuna namba hapo hivyo, reach out, mpigie tu, hata kama nitakuongea na yeye, nitakuruhusu uongee na yeye, bora tu kama uko na mazuri na yeye. So guys manze, if you are out there manze, huyu msichana hapa saizi ni kama mtu mwenye hana wazazi. Juu sasa mzazi mwenye alikuwa na yeye ni mzee. Huyo ndo umeniambia huyo mzee ndo amekulea since ukuwe mtoto.
Mm.
Hata hujui sura ya baba yako, hujui sura ya mama yako.
Eh, mi sijui aliniambianga walikufa.
Walikufa.
Mm.
Sasa guys, unaweza sikia hiyo story manze. Imagine ati uko na wazazi lakini mzee amesema waliuliwa. Na tena nasikia story nyingine, although bado hatuja confirm ni kama ni ukweli ati mzee aliua babake. Unajua ni uchungu sana kusikia kitu kama hiyo. Na the same same mzee tumempeleka na hadi kwa peana evidence. Tunapata manzee mzee ameachiliwa. Eh? Tunaambiwa kwa mtaa tumeona huyo mzee mwenye mlishika. Tumeona huyo mzee mwenye alifanyia mtoto madhambi. Manzee, that is not good manzee. Kama hapo nje if ni wewe ndio ulimwachilia manzee, jua tu God is watching you. God is watching you manzee. Na hapa hivi tuko na huyu mama. Huyu mama ndo tumemaliza na yeye. Tumemaliza akiwa anamalizana na mzee. Unaona? Akiwa anaongea na mzee. Mami, hii gari ukiona hivi tumeweka mafuta kwa hii gari. Na inaweza kupeleka far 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 away. Inaweza kupeleka mbali zaidi. Unaona? Inaweza enda kuamua kwenda kutupa mbali zaidi. Naona unakuwa kichwa ngumu ati hutaki kuongea. Just talk. Hawadisi yako hapa hivi. Unaona ni mpole kwako saa hizi. Just talk, eh? Tuweze kujua what is happening.
Sema kama tujapeleka wewe Shimo la Tewa.
Unasikia unapelekwa Shimo la Tewa.
Sema, sema haraka.
Siwezi.
Sema.
Uwezi nini?
Siwezi sema.
Mbona hutaki kusema?
What are you talking there? Juu unajua DCI, unajua eh? Huyu mama hatutaki kumpeleka ndani tena au mafande wamwachilie. Juu mzee ni kama anajuana na hawa watu wote huko ndani. Unaona?
Hebu sema, sema haraka.
Ona mami, kama hutaki tukufanyie kitu mbaya, just tuambie tu, jifungua tu moyo tuambie what is happening.
Sema, sema.
Huyu mzee anakaa wapi saa hizi? Mahali ameenda saa hizi najua huwezi kosa kujua mahali ameenda. Just tuambie tu, tusiende kufanyia kitu mbaya. Na nanyenyekea tu kwa upole. Sijai nyenyekea hivi but nanyenyekea kwa upole kwa sababu ya unajua ni mwanadada kama wewe. Huyu msichana ni msichana kama na anaweza kuwa bado ni mtoto wako, unacheki? Anaweza kuwa muangalie kama mtoto wako. Na yeye ndo alifanyia hiyo kitendo, alirepiwa na huyo mbaba. Mara huko sijui umeambiwa ni jirani yake. Na huyu msichana hakujui. Umewahi ona huyu?
Mm-mm.
Hujai muona? So mami, just tell us, we ni nani? Kwanza unaitwa nani? What's your name? We, guys, hapa mambo ni ngumu kweli. Leon, Hapa sijui tutafanya aje because I am not simuelewi kabisa.
Mm.
Nani ako wapi? Kuja. Come.
Sichukue kiboko Dangulo.
Eh?
Kwa kiboko.
Acha hata mambo na kiboko. Mimi nikiamua kumfanya kitu kibaya hapa ndani, eh? Utaniwekea lawama. Ona, tufanye hivi. Nasikia? Tufanye hivi. Hapa hivi ni mambo ni kusaidiana. Unaona wasichana wawili? Eh? Wasichana wawili ndio walifanyia hii kitendo. Unacheki? Huyu ni mjukuu wake, nasikia huyu ndio mjukuu wake halisi, huyu naye ni mjukuu wake, tuseme mjukuu wa kambo. Ni hivyo inaitwa. Unaona? Guka kijana yake alioa bibi na mtoto. Hiyo tutamuita si bado tu ni mjukuu wake. Unaona? Hata kama si damu yake, but yeye alichukulia sheria mkononi na akamnajisi mtoto. Unaona? Hiyo ndio kesi inafuatiliwa. Tukamshika tukamweka ndani. Kumweka ndani tumepata tena ameachiliwa. Unaona? Kuachilia kumfuatilia tunapata wewe ndio sijui mlikuwa mmeenda kumeet kuongea nini. What are you talking there? Tusaidiane tu hapa mami. Haina haja uache familia yako. Sisi twende tu. Afande umesema tunamtupa wapi?
Tutamtupa si unatewa saa hii, sio hata kesho, saa hii saa hii.
Unataka kwenda Shimo la Tewa?
Sema madam, sema.
Unataka kwenda Shimo la Tewa? Utaingia kwa shida wewe mwenyewe saa hii. Eh? Funguka tu roho. Okay, me I promise you nitakusaidia. I promise you mimi nitakusaidia. Acha kulia, acha kulia Nancy. I promise you mimi nitakusaidia. Please. Tusaidiane hapa. I know unajua mzee. Si unajua mzee vizuri sana. Ni kazi gani mnafanya naye? Ni issue gani mlikuwa mnafanya hapa? Funguka tu roho, nitakusaidia.
Niko biashara tunafanya na yeye
Biashara gani? Just funguka tu roho tukusaidie.
ya kushukisha mizigo.
Biashara ya kushukisha mizigo. Mizigo gani? Manguo, nini, manyanya, mavitunguu.
Tunafanya biashara na yeye chini ya maji.
Eh?
Tunafanya biashara ya chini, yaani chini ya maji ile ya kuchukua watoto.
Jesus. Kidnapping kids.
Eh.
Eh? Nancy, stop crying. Acha kulia. Acha kulia. Sasa ni nini mlikuwa mnaongea hapo?
Tulikuwa naongea about hiyo tu.
About kukidnap watoto na kuwauza. Sasa hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya na mzee.
Yeah.
Na unajua watoto?
Siwajui.
Hata huyu mjui mwenye amerepiwa?
Huyo namjua.
Unamjua? Kivipi?
Namjua kwa sababu ya huyo mzee.
Sababu ya huyo mzee. Unaweza tueleza tu kiaje kama mtoto akujui unamjua. Wewe kwani wewe ni mamake?
Mimi si mamake.
Unajua mamake?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na si unasema unamjua. Unamjua kivipi?
Before hiyo kitendo itendeke, ndio nilimjua hapo.
Before kitendo itendeke, before arepiwe. Ulimjua aje? Sasa kivipi? Hebu tueleze tu story, ka story. Tuweze kuelewa.
Huyo mzee alikuja akanielezea.
Akakwambia aje?
Ati alikuwa na mjukuu. Huyo mjukuu amemsomesha, amemaliza form 4. Sasa alikuwa na plan ya alikuwa amepanga muoe. Sasa
Au wewe mjukuu wake.
ikabidi tu amrape.
Afande unasikia? Huyu mama anajua mambo ya mzee.
Nimesikia pia anasema.
Yaani wewe na mzee ni kama ni hivi na hivi. Eh? Wewe na mzee ni kama ni hivi na hivi. Okay, tuko hapa kusaidiana. Ni vizuri unafungua roho. Kama mzee mwenyewe alikuambia kwamba nataka kurape mtoto. Nataka kuoa mtoto. Ona mzee kabla kufanyika kitendo, eh? Kuna kitu alikwambia?
Hakuna kenye aliniambia, aliniambia tu kazi yangu ni kushinda na vijana.
Eh?
Hakuna kenye aliniambia, niliingia tu kwa nyumba akafukuza sister nje.
So, eh? Ukiona hasa vile alikwambia hivyo ulichukuliaje? Wewe as a mother. Wewe kama we ni mama ya mtu, uko na watoto? Eh? Wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe as a mother ulichukuliaje?
Alipokuambia hivyo, ulimwambia aje? Ulimpatia ushauri gani?
Mi nilimpatia ushauri angefanya hivyo.
Hmm?
Angefanya tu deal yetu tunafanya nje, si ya nani, ya boma.
Vile alikwambia nataka kumuoa ulimkataza?
Eh, nilimkataza.
Okay, fanya hivi. Mimi naona tunaweza saidiana naye mami, sawa? Tunaweza saidiana naye mpaka tushike huyu mbaba tumweke ndani. Hata kama unasema ni tajiri yako, yeye ndo ako juu yako ama
Ah, mi niko chini yake.
yeye ndo ako, wewe ndo uko chini, kumaanisha ako juu yako.
Mm.
Hata kama sijui ni tajiri yako ama nini, tunaweza kutafutia hata kama ni passport uende mahali. Unaona? Kitu tunataka ni tumshike tupate justice ya huyu mtoi. Unaona? Huyu mtoi kitu amefanyiwa si poa. Unaona? Huyu mbaba amerepu mtoto. Hata unaweza malizwa. Sina nataka kusaidie. Tueleze ni jinsi gani tunaweza shika huyu mzee. Ni jinsi gani tunaweza fanya ili tupate huyu mzee. Please. Utasaidika. Tunaweza tumia mbinu gani kuweza kumshika? Kama tutumie wewe.
Naweza msaidia hivi. Jinsi unaweza shika huyo mzee, anapenda mademu.
Anapenda wanawake.
Eh, wanawake. Sasa mkimpatiana namba ya mwanamke, mtamshikia hapo.
So anapenda mwanamke. So tukitafuta mwanamke,
Mm. Alafu mpeane namba aongee naye atakam.
so uko na namba za mzee zote?
Mm.
Namba zote zake uko nazo, connection yake yote uko nayo.
Mm.
Na pale ameenda saizi, unajua?
Najua.
Mpaka pale ameenda saizi.
Mm.
Afande, unaona tufanyaje hapo?
Twende tuchukue huyo mzee, tumweke ndani.
Tusitumie mwanamke vile anasema.
Tutumie mwanamke ndio tutamshika haraka haraka.
Si ndio?
Ndio.
How can we do guys, mnaona aje? Hebu tupatieni advice. Cameraman. Unaona aje?
Mm.
Hiyo advice iko poa.
Eh, apewe mrembo huyu mzee.
Apewe tu mrembo alafu tuweze kumshika, si ndio?
Mm.
Mami, si tuko hapa kukusaidia.
Alafu ugaidi
Nani? Afande, hebu mpromise tu. Unajua maybe anaona tunamdanganya.
Hao jamaa wakudanganyi, watakufanyia venye unataka, upeleke majuu.
Eh. Umesikia tuko hapa kukusaidia. Alafu hii kazi unasema ya kuuza watoto. Unaona? Tuko hapa uachane na hiyo kazi. Kama wewe hebu imagine mtoto wako auzwe ama mtoto wako afanyiwe vile mnafanya. Unaona? Hata sasa hatujui. Hata pengine mama yake aliuzwa. Mama yake huyu mtoi. Unajua mali yako, mama yake Nancy.
Hapana.
So guys manze, sijui tutafanya aje. Juu madam, hebu toka nje. Toka tu nje. Sijui ni kwa nini unakaa ndani. Hebu fungua hapo. Eh? Oh, na nje.
enda tumtupe huko nini.
Twende tumtupe.
Mm.
Hatuwezi mtupa juu. Hmm? Bado tuko na nini na yeye, alafu pia ameamua kusema kweli kama mami. Kama. So, mami, please, si tuko hapa kusaidiana. Guys, this is the lady mwenye tumepata akiwa na mzee. Unaona? Na si tuko hapa hivi kumsaidia. Na nataka tushikane mikono ili tuweze kumsaidia. Unaona? Mimi nakwambia mami, mimi nakwambia nikiamua ndakusaidia nakusaidia. Unaona? Nikiamua nakusaidia nakusaidia nakusaidia. Na sikuangi na ile mauongo ama nini.
Mm.
Unasikia? Kama nakusaidia nakusaidia. Sijui cameraman, tuteremke naye huku chini kidogo, si ndio?
Eh, tuteremke naye huko chini akule viboko kidogo huko.
Si ndio?
Mm.
Juu mimi sijui kama umenidanganya, so either uniambie ukweli kama umenidanganya ama ungoje tufike huko chini. Kama umenidanganya uniambie umenidanganya.
Mimi sijakudanganya, nakwambia ukweli.
Twende anyongwe.
Ha?
Twende anyongwe.
Twende ya nyongo. Ah, sasa unaonaje?
Aenda nyongwe.
Juu hatujui kama ametuambia ukweli. Unaona?
Aenda nyongwe.
Twende tumalizane tunaye, si ndio?
Eh.
Nancy, nyinyi mtakaa hapa, sawa? Unasikia? Nyinyi mtakaa hapa, we are coming.
Sawa.
Unasikia?
Mm.
Acha si twende na madamu huku chini. Juu naona ni kama hataki kusema ukweli. Acha tuende na yeye huku chini, si ndio?
Sawa.
Mm.
Inakaa ni gaidi. Acha tuende na yeye huku chini tuweze kuona tutamfanya aje. Twende. So umekataa kuongea? Eh? Umekataa kutuambia kama ni ukweli, si ndio? Eh?
Si nimemwambia ni ukweli.
Ati?
Unataka ukweli gani? Na nimesema ni ukweli.
Sasa okay, nikuulize tu swali. Hiyo kazi ya kuuza ya kushika watoto, eh? Na kuenda kuwapeleka sijui mnawapeleka wapi?
Unajua the main point yenye mnawapelekanga?
Sasa unajua mimi aliniitia kazi, mimi sikuwa najua ni hiyo dili zenye anafanya. Sasa mimi kufika huko nikajikuta kwa hiyo shida za kupeleka. Sasa unajua ni ile harakati, yaani ni ile jinsi ya maisha ni ngumu. Lazima ufanye nini? Ule ako juu yangu, mimi niko chini yake. Lazima nifanye vile anataka, na bosi wetu mkubwa ako. Lazima nifuate masharti yao.
Sasa unaona huku chini? Huku chini ndio tunaenda kunyonga. Mimi naenda kunyonga, sikudanganyi. Because hata kama ni kuchapa na mawe, because huwezi niambia, eh? Huwezi niambia, we twende. Let's go. Huwezi niambia, Atembee, si ndio Leon?
Atembee, atembee. Atembee.
Either tuambie tu kama ni uongo tu umetudanganya, niambie tu umetudanganya. Tuache kufuatilia story, tunajua ni uongo. Na cheki, hii ni mto huko chini, mimi naenda kurusha kwa mto. Naweza tu tuambie.
Tunamrusha kwa muto hapo, Dangulo, tunamrusha kwa muto.
Si ndio? Naweza tu tuambie. Ni hivi na hivi na hivi Dangulo. Eh? Hata jina yako mwenyewe umekataa kutuambia. Kumaanisha wewe ni gaidi. Unaona? Wewe ni gaidi.
Mgaidi huyu.
Huyu mzee anaitwa nani? Eh? Hutaki kuongea.
Ongei.
Hataki kuongea. Acha tukuoneshe niko serious.
Ile kubwa Dangulo.
Acha nionyeshe huyu mami niko serious. Ni viboko tu. Acha tukuoneshe tuko serious. So you don't want to tell us the truth, si ndio? Hutaki tuambie ukweli. Twende naye, cameraman twende. Kaa hapa chini, hutaki tuambie ukweli. Leta simu. Hii simu ndio itatupatia kila kitu ingine. Shika. Kaa hapo chini. Hutaki kutuambia ukweli. Si ndio? Nataka tu useme ukweli wako. Shika. Isishike, acha tu kaa hapo chini. Ongea tu kila kitu. Hebu rudia kitu umeniambia huko. Ndio nijue ni ukweli. Rudia mambo umeniambia huko tu. About mzee.
Nakwambia mzee, mimi alinitia kazi, na hiyo kazi sikuwa najua kazi yenye anafanya. Mimi nikaenda huko, kufika huko, kumbe anafanya dili ya ile ya kuuza watoto. Sasa akaniambia pia mimi tufanyie chini ya maji. Na hiyo story ya mjukuu wake alikuja akanielezea, mimi nikamkataza, nikamwambia huwezi oa mjukuu wako. Muda kidogo nikasikia akaniambia nilisomesha huyo mtoto kuanzia class 1 kufika form 4. Sasa nilikuwa nataka kumuoa. Before nani alikataa nilimuuliza about ya kuoa, akakataa. Sasa ikabidi mimi ni mrefu.
Eh?
Ikabidi mimi ni mrefu.
Ikabidi amemrape.
Amemrefu. Na mimi najua kila kitu, hata najua mahali ameenda saa hii.
So unajua mahali ameenda. So unaweza tusaidia?
Naweza msaidia mpeleka, naweza mpeleka mahali ameenda.
Uko sure? Cameraman ni mwamini?
Mimi simuamini, huyu anaweza tupeleka mahali tena tutekwe nyara huyu.
Mami. Mami. Umejuana aje na mzee? We.
Nilijuana tu na yeye, si nimekuambia nilijuana na yeye kwa sababu ya kazi.
Ndio kabla mpatane kwa kazi mlijuana aje?
Tulikuwa tu majirani.
We na yeye mnajuana aje?
Majirani.
Majirani wapi? Kwani hakuna nyumba ngapi?
Sasa mimi sielewi hapo. Kwa sababu mahali alikuwa anaishi ndio afanye hiyo kitendo.
Alikuwa anakaa na watoto?
Alikuwa anakaa na hao watoto.
Pali wewe na ujirani yake ulimuona akiishi na watoto? Na mbona watoto wakujui?
Sasa unajua si mimi si mtu wa mwenye alikuwa anapenda kukaa kwa boma.
Wewe huwezi aminika wewe. Wewe si wa kuaminika wewe. Wewe unafaa tu viboko sasa. Wewe unafaa viboko, unasikia? Na tutacheka na wewe, unasikia? Unasikia madamu? Madamu unasikia kweli we madamu wewe?
Nasikia.
So tufanye hivi. Hata tu nikuamini kwa saa hii.
Mimi nataka tuweze kushika huyu. Na sasa hii utakuwa under our custody. Hautaenda mahali popote, utakaa na DCI mwenye kwa gari huyu. Tutafute huyo mrembo, tufanye vile umetuambia na utuoneshe mahali tutapata huyo mzee.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Na hakuna kukula.
So guys, acha tufanye tu vile mami amesema. Ni kama tukifanya hivyo yenyewe tutashika huyu mzee. Acha tutumie nini? Na tukimshika huyu mzee, manzee hata mimi naona tu tumnyonge. Si ndio? Tukimshika mimi naona tu tumnyonge juu manzee. Mimi naona tu tunyonge tu, kesi nyingine baadaye juu hata kitu amefanya pia si poa. So guys manzee, wacha tuone vile tunaweza fanya na huyu mami na pia manzee tuweze kushughulikia tuone tutashika Juma hata kama ni leo. Ndang'ang'ana niweze kuona huyu msichana amepata justice yake. Kitu ya kwanza nafaa tujue wazazi mama huyo msichana ako wapi. Juu anko tumemuuliza, anko anasema hapo naye ajui. Unaona? Juu since mama yake atoke, kila connections za simu nini zilipotea. Mama ya ule mwingine ule Chelsea na baba yake, stori zao hata hazijulikani. So we must, tunafaa tuangalie tuweze kujua nini inaendelea. Unaona? So guys manze, kama uko hapa hivyo just subscribe, usisahau kusubscribe, consider subscribing tukiweza kufuatilia historia ya mtoto. Juu napata after hapa ni another thing, after hapa ni another. Yani kuna mambo mengi yamefichika hapa katikati. But we must know what is happening. Lazima tujue ni nini kwa hapa katikati. So manze, keep tuned manze. Don't forget to put a notification bell. Ile time tume drop hivi update unaipata.